Hello, waragiye ugenda mazima yonko, uragenda ucuca n'inkoni yaherayo, mu mutima wasize icawe kidodo, naravuze ko atanumwazo za siprima. Yep.
Eh bana, hii nyimbo ni yako inaitwaje?
Yeah, inaitwa I Love You ya kwangu hiyo.
Inapatikana wapi kama imeshatoka au bado haijatoka?
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, naukaribisha kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na leo hii baba na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la John Black. Bana, kipindi ni Chemchem, mmoja kati ya vipindi ambavyo vinajaribu kuwatoa baadhi ya wasanii ambao wamekosa nafasi sehemu tofauti tofauti kwenye media na sehemu nyingine, hususan tuseme online TV zimekuwa na changamoto kubwa sana kufanya vipindi na wasanii kama hawa ambao hawana jina. E bana, nyuma ya kamera unaye Juma Cristiano ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na vingine ambavyo unaviona kwenye interview. E bana, mambo vipi John?
Ah, poa poa kabisa.
Upo vizuri?
Ya, namshukuru Mungu yani.
E bana, kabla hatuja kwenda mbele, ningependa nipate kwanza akapela nijue uwezo wako uko vipi, maana nisije nikawa nawaambia watu wa kusapoti au wafanye kitu gani wakati uwezo wako bado sijaufahamu.
Hello, waragiye ugenda mazima yonko, uragenda ucuca n'inkoni yaherayo, mu mutima wasize icawe kidodo, naravuze ko atanumwazo za siprima. Yep.
E bana, hii nyimbo ni yako inaitwaje?
Yeah, inaitwa I Love You ya kwangu hiyo.
Inapatikana wapi kama imeshatoka au bado haijatoka?
Yeah, imeshatoka, inapatikana kwenye channel yangu ya YouTube, ukiandika I Love You by John Black unaipata direct yani.
Hebu tu ni naona mimi sipendagi vitu na ndio ipo ipo.
Yeah.
Nikiangalia I Love You imetoka kama mwezi mmoja uliopita na sasa hivi uko na mbona viewers wako wengi bana, una boost?
Hamna, mimi sija boost, sema tu watu wanapendelea wasikie John Black akaachia nini. John Black afanya nini, kazi gani yenye John Black alifanya. Wanapenda wasikie cha kwangu, ndio maana watu wananifollow sana ya.
Okay. Na nikiangalia hapo subscribers uko na 62, alafu nikiangalia viewers wako ni wengi kama 782. Sasa nikiangalia subscribers wachache kama hao afu upate 782, ili ulifanya fanya vipi ndugu yangu?
Ya, ya unaona kuna mtu ambaye anaona ila subscribe, unaona. Anaona tu ila hakumbuki kufanya subscribe. Na mwingine anakuambia hiyo jamaa amenifurahisha sana, isi anabonyeza pale kwenye subscribe, ndio maana unakutana subscribe ni ndogo kuliko views. Views inaona, yani kila mtu na mzungu anaona hiyo nyimbo, unaona. Inaandikiwa views, ila subscribe ni mtu ambaye anakufahamu vizuri.
Ndio mbaya anakuwa lazima.
Ndio maana anakufuatilia wewe, analazimishwa, yani ya mimi huyu mtu ni wa kwangu, nitakuwa namfuatilia kila saa, ndio maana anabonyeza subscribe. View na mzungu anaweza kaona view, anaweza katia view ila haja hakufahamu nini, wala yeye hajui wewe ni nani kwenye industry, ila ameona tu akafurahia tu aone just, ila sio kusema eti atabakia na kufollow wewe. Ya, sijafika kwa hicho kiwango kabisa. Ila views zimepitikana kwa sababu gani? Watu Warundi wameona cha kazi yangu, wamesaidia kwenye kupush, kwenye kuweka kwenye mitandao mbalimbali, na ndio maana naona iko hivyo, wamenisupport ya Warundi wamenisupport kwa kusambaza, ndio maana nimepata views mingi sana.
Okay. E bana, umeanza muziki lini? Kwa sababu nakiangalia kwenye channel yako hapo una wimbo mmoja pekee afu hauna video. Umeanza muziki lini?
Ya, mimi kusema kweli nimeanza muziki ka 2018 hivyo ndio nimeanza muziki. Yani ndio rasmi ya miaka miwili before imeshapita.
Miaka miwili.
Ndio nimeanza muziki. Ila kusema eti nyimbo yangu ina nyimbo channel yangu na nyimbo moja, no. Hii ni channel yangu ya mpya.
Channel yako mpya.
Hii ni ya mpya ya kwanza wameiblock.
Nani kaiblock?
Kutokana na mambo ya management nilikuwa ndani mwanzo wa Juni nilikuwa naomba naimba mambo ya makaraoke.
Mm.
Ndio nikabidi ni change, nikasema hivi naimba tu mziki, sio kusema eti niimbe makaraoke nini hivi, naimba kivyangu yani.
Mm. Na ulikuwa kwenye hiyo management ilikuwa inaitwaje?
Management so ingali siri kidogo, siwezi nikasema kwa sababu wamenifanyia kibaya na sipendi niwataje kwa sababu mtu ana block channel yako ya YouTube wakati ishakuwa fresh, iko fresh, imejipanga vizuri, ana kurudisha nyuma, na siwezi nikapendelea nimuongelee, itabidi natoka sasa hivi nampa kiki hivi.
Mm. Mm.
Sitaki nimuongelee, sitaki ajulikane, sitaki asikike.
Lakini mabaya ambayo wamekufanyia unaweza ukatuambia ukashare na sisi, kwa sababu kuna watu ambao wanapitia changamoto kama zako.
Ya, wameni block, yani wamenichukua mimi ningali kinda, ningali mdogo, wakanileta kwenye music.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa sijui kitu chochote.
Mm.
Wakanisainisha miaka karibu misita hivi.
Miaka 6.
Miaka 6 niko kwenye mziki.
Na ilikuwa ni hiyo 2018.
Sio before wamenichukua, ninasema 18, mimi kama mimi.
Before ya hiyo 2018. Ah, unaanza wewe kama solo artist.
Mimi kama mimi, yeah.
Mhm.
Ila mbele nilikuwa nimechukuliwa, unaona. Ndo akaniweka pale, nikakuwa natoa nyimbo, wanaweka kwenye watu wanafanya subscribe na kufuatilia vitu vyangu, wao ndo wanaweka, sio mimi.
Mm.
Wakati contract imeisha, ikabidi niseme mimi kwa sasa acha nibadilishe niende kwenye mambo mengine, niende kivyangu, kwa sababu chenye mnanifanyia na rizika, ila kwa sasa nilikuwa nahitaji hatua nyingine.
Mengine.
Ikawa tukuelewana kwenye hayo mapatano, ndio nikasema acha mimi hayo mnanifanyia na mimi niwe kama naweza nikajifanyia mwenyewe, kwa sababu mambo ya kufanyia audio moja mbili tatu kumwaka hamna video, inakuwa sio fresh yani.
Mm. Mm. Na sasa hivi upo wapi? Upo chini ya nani? Unapatikana wapi?
Ya, kwa sasa niko kwenye lebo ya Best Way Record.
King Plata.
Pale kwa King Plata ndo penye nipo nafanya kazi fresh nini.
Mm.
Na juzi juzi tu ndo nimeachia hii nyimbo na watu wameipokea, inaonekana watu walikuwa wanisubiria kwa hamu, japokuwa nilikuwa sijawapatia wanachohitaji yani.
Mm.
Yeah.
Bana, huyu unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii ukiachana na YouTube ambayo inasomeka kwa jina la John Black, mitandao mingine unapatikana kwa jina gani?
Ya, kwenye mitandao, kwenye Twitter yangu naitwa John Black.
Mhm.
Kwenye Instagram ndo unakwepa kidogo, unaingia John Burundi.
Mm.
Yani ni Black tu, ni bebe Burundi Black, ingali tu Burundi yani.
Mm.
Yani unanipatia hapo. Kwenye Facebook ukurasa wangu wa page ni John Black. Unafuna nipata direct, yani ni hilo hilo yani.
Okay. Na matarajio yako sasa hivi yako vipi? Umejipanga vipi ili kukabiliana na muziki wa sasa hivi ambao unasemekana kwamba ni mgumu?
Ya, kwenye mziki kwa sasa naweza nikasema ni mgumu kidogo kwangu, kwa sababu upande unakutana nafanya audio sawa na mtu ananisaidia audio kwa sasa, ila sina mtu mwenye ananisaidia video, unakutana niko chini yani.
Mm. Mm. Mm.
Kweli nafanya audio, ila unakutana watu wanahitaji video, unakutana niko chini kwenye upande wa video.
Mm.
Sasa na muziki wa sasa ni video. Kama ufanye video nzuri bro, haufiki fasi. Fanya kitu audio kali, fanya video kali, mradi na mtu mwenye yuko nje akisema upe tena anajitahidi anafanya kitu kikali yani.
Mm.
Ukimwambia bro nilikuwa nahitaji msaada nifanye vizuri kama nilivyofanya mbele, anakuelewa sababu ashaona kitu, ashaona ushafanya vizuri kwanza.
Mm.
Unaona, anasema bibi bana nikimsaidia anaweza kufanya vizuri zaidi ya pale.
Okay.
Kwa hiyo acha nimwekeze ndani pesa afanye vizuri, mradi nione kama na mimi zitarudia, kwa sababu ukiwekeza ndani pesa kwenye msanii na imani zitarudia.
Mm.
Ya, nina imani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna mtu ambao ushakwenda kwa ajili tu ya kusaidia video, madirector wapo wengi, kuna wadogo, kuna wakubwa, kuna wakati vile vile kuna mmoja ambao ushamwendea ili akuweze kukusaidia katika hili swala.
Ya, wengi wengi sana. Kuna mmoja amenisaidia kitambo sana, anaitwa Logic Jamari. Anisaidia nyimbo moja inaitwa Mama Vanessa, kwenye mtandao yupo. Ila kwa sababu ndo wamenibaga account ndio ikawa imeishia pale.
Kwa hiyo sasa hivi hauwezi kwenda kwa Logic tena.
Kwa Logic naweza nikaenda, ni ndugu yangu ule, tulitoka naye mbali.
Mm.
Nakumbuka ile video tulishuti tuko vibaya sana.
Mm.
Juzi tunashuti video mwanzo mpaka mwisho hatuli chakula. Na Queen Video yeye alikuwa star zaidi yangu mimi.
Mm.
Mimi nilikuwa simjui hata Queen Video. Yaani ile video inanikumbushaga mbali sana mimi na Logic tulitoka wapi. Nakumbuka sana sana sana, na Mungu amsaidie kabisa na Mungu ambarikie Logic.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo wewe ambaye unatufuatilia sasa hivi unatakiwa kuvifanya ni kusapoti vijana, kusapoti wale ambao wana uwezo. Umemsikia John Black hapa anazungumzia masuala la video, nimekuwa ni changamoto sana kwake. Kwa hiyo wewe kama wewe ambao ni mdau, una uwezo wa kuweza kumtengenezea video au una uwezo wa kuendea kwa director ili jamaa aweze kupata video, inaweza kuwa umetisha zaidi. Bana, mtu kama kwa mfano akitaka sasa Kukutengenezea video anakupata wapi?
Ya, kama nilivyosema, ukiniandikia kwenye mtandao wangu wa Facebook, kwenye page yangu ama kwenye Instagram John Burundi, mimi siwaji na roho ya kukamua mtu eti usimsikii, eti akikuandikia usimjibii, amna. Mimi ukiniandikia direct na kujibia. Na wazia hilo ndio litakuwa suluhisho la kunipata mimi.
Okay.
Na ukiniandikia tu bonyeza tu pale, nafuata kuagizia hata namba ya WhatsApp, tusaidizane mradi na mimi nifike mbali. Na mimi nisemaje kwenye kale yangu ya muziki, niseme kuna mtu fulani amenisaidiaga na Mungu amsaidie na yeye apate kusaidia kubarikiwa katika mambo yake. Yeah.
Na kwenye muziki sasa hivi wewe umefanya muziki kwa ajili ya nini hasa? Kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka ufanye muziki?
Ya, unaona muziki una mambo mengi sana. Kitu cha kwanza kinifanya nipende niimbe muziki, cha kwanza naupenda muziki.
Unapenda muziki?
Ya, cha pili nahitaji muziki uwe katika ufunguo kunifungulia mambo yangu. Sio kama nafanya muziki.
Mambo yao kama gani?
Ya, ndo naingia hapo hapo. Kama nafanya muziki before nafungua biashara. Watu wananifahamu kwenye kimuziki. Ila wakisema John Black anachuza t-shirt pale, unaona. Na mimi watu wanasema napendelea niende kununua pale kwa John Black. Ni mziki ule anafungulia katika nyingine biashara. Napenda nisonge mbele kupitia mziki na nchi yangu, baadhi nchi yangu isonge mbele kabisa. Kwa sababu kwa sasa ukitaja Burundi unasikia wanasema ukitaja Burundi ukisema John Black. Ukitaja Burundi John Black, ukitaja Bujumbura John Black, inakuwa ni fresh. Unakutana inaleta kwenye inaleta sura nzuri.
Hiyo inakuwa ni sifa sasa hiyo.
Sio sifa.
Unajua mtu kama hiyo kusema na bana wakitaja Bruno na John nani John Black, hiyo ni sifa sasa ambayo unaitafuta.
Sio sifa, sio sifa, sio sifa natafuta hela.
Wewe hutaki hela?
Kwa sababu mimi ukishanita hela ndio inakuja mbele kwanza.
Hautaki hela kwenye muziki?
Unaona? Ukishanitaja John Black, ukisema Burundi John Black, bi maana unaweza sema Burundi John Black afu uje kimenomeno tu. No, inabidi uje na pesa, inajenga pesa. Utanitambua mradi nikishajulikana ndo pesa inaingia. Unaona? Ndio chenye nilikuwa nasema, pesa ndio inakuja mbele. Tunafanya mziki mradi uwe ndo kazi, iwe ndo kazi yangu, iwe ndo kitu ambacho kitalisha familia yangu baadaye.
Bana wewe haujaingia kwenye muziki kwa ajili ya kutafuta mademu.
Hilo huko siko kabisa. Mimi nafanya nitajenge hela. Ya, nijenge hela ndo
Toka uanze kuimba sasa hakuja kuwepo mademu ambao wanakufagilia sana, wanahitaji kuwa na wewe. Baada tu kuona una kipaji, unajua kuimba, umeimba nyimbo nzuri, vitu kama hivyo.
unanikumbusha labda umoja tu.
Mmoja kuna unasikia?
Umoja na hivyo haijakuwa direct. Nasemeshaga ukweli, mimi napenda kusemesha ukweli.
Haijakuwa official.
Umoja kutokana na jinsi interview nimefanyaga nikasema sina girlfriend. Ameisikiliza akanambia mie nataka niwe girlfriend wako.
Yeye huyo huyo baada ya kusikia interview.
Yeye ndo anasema Hatujakuwa vizuri kwa sababu wewe mtu anayekutafuta vizuri mara nyingi haiwagi sawa.
Na sasa hivi mko vizuri. Haiwaki vizuri. Kwa hiyo wewe bado hujamkubalia.
Ya kumkubalia naweza nikasema inabidi nimchunguze kwanza.
Ni mtu maarufu au ni mtu wa kawaida tu?
Ni mtu maarufu.
Anaitwa nani?
Sijapendelea niseme.
Anafanya ni Queen Video au anaimba naye?
Anaimba.
Anaimba. Sio nani huyo? Nani Thailand huyo?
Hamna.
Sio huyo. Nani mwingine anaimba?
Thailand hapana, hapana.
Nani anaimba mwingine hapa tuone. Ni sio maarufu sana.
Sio maarufu sana na haiko katika hii nchi.
Kawaida.
Na anapenda, haimbi hapa, anapenda muziki.
Aimbi. Yupo nje ya nchi.
Anapenda muziki.
Yupo nani, yupo miongoni mwa watu ambao wanafanya hawa dada ambao wanafanya kazi Saudi Arabia au kwa nchi za Kiarabu.
Ipo nje ya nchi ya. Acha ibaki kwa siri.
Au Ulaya tuseme Marekani. Tuambie tu basi hata kidogo tu muungano.
Yani ningekwambia ila hiki ni chuma ambacho kinaonewa na watu wengi sana.
Kwa hiyo ina maana mko wanaume zaidi ya 10 mnamfuatilia huyo mwanamke mmoja.
Sidhani.
Uko peke yako.
Nawaza niko mwenyewe kwa sababu yeye mwenyewe
Mwanamke ashawahi kuposti, ashawahi kukuposti wewe?
mapenzi ya kweli sio mpaka kuposti.
Bado. Wewe ushawahi kumposti?
Kumposti no.
Bado.
No, hata nikimposti sasa nikaandika ni fulani, naandika tu, natia tu hashtag za fulani za kulenga kingine kitu, ila anakuwa anajua anacholenga mimi.
Kitu gani ambacho anakisaidia kwenye muziki wako?
Kitu ambacho ananisaidia huwa ananisupport, ananichanga mawazo
Mawazo peke yake. Pesa vipi kwenye upande wa pesa?
peke yake. Kwenye upande wa pesa, yeye kwanza anasema hapendi msanii, hapendi boyfriend wake aimbe muziki.
Kwa hiyo anataka uache muziki.
Yeye anapendelea niache muziki, ndio lengo lake.
Kwa hiyo ushalifanyia kazi ile swala au hilo la kuacha muziki?
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kwa sababu muziki uko ndani yangu.
Haiwezekani.
Siwezi kaacha muziki, na anajua. Siwezi kaacha muziki kwa sababu Na yeye anajua kabisa kwa sababu akifuatilia hata interview zangu huwa akiniambia kuacha mziki bro nalia.
Unalia sana.
Kwa sababu iko ndani ya damu yangu, siwezi nikaacha.
Kwa hiyo unatakiwa utengeneze sasa mazingira mazuri ya kumuelewesha kwamba hii ni kazi ambayo inaweza kuwasaidia hapo baadaye.
Ya, ndo nachoandaa kwa sababu nilimwambia mimi unielewe nilivyo nilivyo, kwa sababu naelewa eti ukishakuwa star eti watu watakufollow, wanawake watakufollow nini usha hapo utanikimbia. Nikasema mimi sina mawazo hayo. Mimi nawaza mimi na wewe tulitokea wapi na natambua wewe ni nani katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikakuangusha, just nakupenda.
Okay. Eh bana, nyimbo yako I Love You ni nyimbo ambayo ulimwimbia mtu unampenda au historia yake iko vipi?
I love you naweza nikasema ni kama true story kwangu mimi.
True story imetokea kwako wewe.
Kwa sababu nilikuwa nampenda mwanamke akaniacha akaenda, na alivyoenda before now hajarudie.
Mpaka leo hajarudi.
Hajarudia, na huwa
Kilichosababisha yeye anaondoka ni kitu gani?
kichosababisha mimi nawaza tu alienda kusoma, iko kwenye university, ameniacha kwa sababu hata hatuongei.
Ah, hajakuacha sasa. Amongei.
Ingekuwa basi tunaongea kwenye mtandao ingekuwa safi, mwenzangu kule ananipenda.
Huenda labda kule ana simu.
Anayo.
Una uhakika ushapata na una namba yake, habari zake unazipata wapi hizo habari zake?
Anayo. Na uhakika na habari hizo, na habari hizo, yeah. Nazipata kwa sababu mtandao upo, unaona.
Eh.
Naweza nikaposti picha ama wengine nikaona kwenye comment amecomment katika picha nyingine mwanaume amecomment.
Ehe.
Sasa utacomment ajaona simu.
Ah, kwa hiyo nani huwa unamuona hata kwenye mitandao unamuona, lakini kwa mazungumzo wewe na yeye ndio hakuna.
Ndo hakuna.
Okay.
Huyo yu ashaenda na ashakwisha na wala simwazi tena kwa sababu before yupo ambaye anayenisumbua mimi kwa sasa.
Sasa ni huyo ambao tumemzungumzia sasa hivi.
Ya, ndo huyo huyo.
Okay. Eh bani, hajakuelewa, atakuelewa tu sijali.
Just hajanielewa tu. Yeah.
Eh bana, nyimbo yako bana, sijaona comment yoyote kwenye huu ukurasa wako wa YouTube. Sijaona comment yoyote, sijui tatizo ni nini. Uliminya ile sehemu ya comment au ilikuwaje?
Comment zipo, comment zipo, angalia.
Zipo. Sijaona, sijaona, sijaona.
Zipo nyingi tu.
Sijaona comment yoyote hapa. Ya, sijaona au namna.
Ya, kwa chini, kwa chini, kwa chini sana.
Sijaona comment. Ah,
Comment zipo nyingi sana.
comment hizi hapa.
Zipo wananisupports wengi ya.
John Black, una comment 47.
Ya 47.
47. Nikiangalia watu ambao wamecomment hapa ni wengi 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 wengi, big up, nice song, pambana nini, na nani hawa, kwa kweli ni wengi, siwezi nikawataja majina. Miongoni mwa watu ambao nimemkutana nao ni Euphraim, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Yeah, huyu jamaa huyu mshikaji una ukaribu naye?
Ya, yupo. Ya, ni jamangu sana, ni yani tuna ukaribu wa hali ya juu. Ya hali ya juu kabisa. Mimi na Euphraim tuko ndugu sasa hivi.
Ni wa ndugu.
Ya, tuko ndugu kabisa Euphraim.
Wa ndugu kivipi? Kimuziki?
Yani urafiki mwingi sana mpaka unatokea undugu. Kwa sababu mtu akishakuwa mtu wa karibu anakushauria fanya hivi, fanya hichi bro, kisema ufanye ifike hapa, fanya hiki. Inakuwa ni rafiki yako, inakuwa ni ndugu yako kwa sababu anakutakia mema. Ya, ndugu yako mzuri ambaye anakutakia mema au hakutakia mabaya.
Okay, namuona God Name hapa.
Ya.
The God Name mnafahamiana naye?
God Name ni ndugu yangu na yeye. Kwani na muziki baadhi ya ndugu wa damu, kuna wengine wa ndugu kutoka kwenye muziki. Muziki una familia, mimi nina familia kubwa kutokana na muziki.
Okay.
Kwa sasa na familia kubwa sana sana sana.
Ya, ameandika pambana kaka, umetisha kijana, pazuri mbele huko kio. Yeye ndio ameandika hivyo.
Ya.
Kwa hiyo kijana, tunaenda
Ya. Ya.
naona kuna wasichana, kuna baadhi ya wasichana ambao wameandika wengi wengi tu hapo. Hivi miongoni mwa wao ambao umesema kwamba mnapendana naye au mnakaribia kupendana, tuseme kuingia kwenye mahusiano, amecomment hapa.
Ya. Ya.
Ka comment.
Nikisema amecomment itabidi wamtafute hapo.
Ndio tuambie kwa sababu hii hapa tunatumia ni email, huenda akatumia jina jingine nini, kwa hiyo kumfahamu inakuwa kidogo.
Ya. Amecomment.
Amecomment. Na comment yake ipo vipi? Ni kubwa, ni nzuri, mbaya?
Ni nzuri sana, amenipa moyo japokuwa hajanisupport kifedha, anisupport kimaindi na anisupport kwenye ukurasa wa YouTube. Huwa mtu akishaingia kwenye YouTube ana comment anasema ume courage, uko vizuri, napenda song, just inanipa moyo.
Picha yuko na picha account yake lakini.
Ya, ina picha.
Basi ni huyu Anifa huyu. Anifa Chocolate the Boss. Inawezekana ni huyu maana ameandika congratulations nakubali song.
Ya.
Ni yeye. Maana nikiangalia wengine ni wa hapa hapa nyumbani, unaona eh? Kama Aziza Niyonzima huyu nadhani watu naye hapa Burundi.
Ya, huyo ni wa hapa hapa.
Okay, tuna Aisha huyu hapa, Aisha mimi namfahamu.
Yeah.
Tunaye hapa.
Kwa hiyo anakuwa ni huyu hapa, eh? Ndio yeye. Ndio yeye.
Ah, umenishika, umenikamata, umenikamata.
Ndio yeye ameandika. Eh bana, tumetisha sana. Tumetisha sana sana sana. Bana Anita bana, ni unatakiwa kumuelewa mwamba, umuelewe na kuweza kumsapoti kwa kile ambacho ulichonacho, jaribu kumsapoti kwa sababu ni mwanaume wako wa baadaye, huenda mkafunga ndoa, huenda mkafanya mambo makubwa kupitia chemistry yenu ambayo mtakayoitengeneza. Hebu tumalize, kitu gani ambacho unakiomba kwa mashabiki?
Bon, che naomba mnisaidie kuwa mnanisapoti. Cha kwanza hicho, mnisapoti kwa hali yoyote, kifedha, kimind, hata kwenye kuchuuza mziki wangu. Kwa sasa sijajua mziki wangu nitauchuuzaje. Mnaweza labda wewe unafika mbali, unaweza kuniambia na mziki wako ukiupitisha kwenye platform hii unaweza kuchuuza mziki wako vizuri. Ya, mimi napendelea nijue kuchuuza mziki wangu vizuri, mradi niingize pesa.
Okay.
Ndio napenda yani sana sana.
Kwa hiyo mtu kama huyo akipatikana uko tayari kufanya naye kazi?
Ya, niko tayari kabisa. Niko tayari kwa sababu nikishajua kuchuuza mziki wangu inanifikisha mbali. Inafikisha mbali na inaleta pesa. Na kazi yote ya kuleta pesa mimi na deal nayo. Na tena kingine nachoomba msaidie subscribe. Hii ni account yangu ya mpya. Nasemaga kila siku account yangu ya mpya hii, msaidie kusubscribe mradi nione na mimi niwe msanii, nikiingia kwenye ukurasa wangu niseme na watu ambao wananifollow wao wapo kibao na inapendeza. Hata msanii wengine nchi nikimwomba collab inakuwa ni rahisi sana, akinifuatilia kwenye channel yangu anaona huyu kijana afuatiliwa nini, inakuwa ni vizuri, inakuwa ni vizuri sana, inanipa moyo na inamtia bidii na yule ambaye tunataka tufanye naye kazi, anasema huyu ni mtu ambaye kazi yangu haitaishia hapa hapa, itafika mbali.
Okay.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya Chemchem, moja ya vipindi vipya vinavyopatikana Platform Show.
Yeah, nashukuru sana na nyinyi. Just mimi ni nyumbani, nawaza ni nyumbani. Muda wote mkinihitaji mimi niko free, niko free kabisa, nitakuja kabisa.
Platform huwa naifuatilia.
Sana, angalia kwenye subscribe, mimi nisha subscribe tayari.
Kiweza umetisha sana mwanangu, umetisha sana.
Yeah.
Eh bana, niseme tu mimi sina la ziada, nikutakie tu kila laheri katika mafanikio yako mzee baba. Vile vile ambao wanatufuatilia na wao wafanikiwe katika mambo yao ili waweze kukusapoti. Kwa hiyo tukutane katika vipindi vinavyofuata. Mimi ni Mvano mtangazaji na nyuma ya kamera alikuwa ni Juma Cristiano.
Platform Show. Platform Show.